Ya mataifa ambayo yaliimba huu wimbo kwa muda mrefu ni pamoja na timu ya taifa ya Morocco kwenye michuano iliyopita ya kombe la dunia kule nchini Qatar. Haya yupo Davido, yupo H pamoja na Trinidad mara baada ya kufanikiwa kufika kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo, kitu ambacho pia kili wafanya watu kumpa yeye nafasi kubwa ya kuondoka na kombe la michuano ya Afrika AFCON, lakini mambo yamekwenda tofauti, mambo yamekwenda kinyume na matarajio. Morocco ametolewa na Afrika ya Kusini siku ya jana.
Naam.
Hii AFCON inatupeleka wapi?
Hii AFCON inasema Mama Africa, yaani Mwarabu M A atoke. Umeelewa? Sasa ngoja nikusomee mimi nilichokiandika. Sawa.
Mama Afrika.
Yaani Mama Africa. Hiyo Mama Africa inakamilishwa na kwamba Mwarabu M ya kwanza, A atoke, M ya pili Mwafrika, A abaki.
Du. Abaki. Kwa Mwarabu sio Mwafrika.
Ndo mara
Acheni ubaguzi.
Hatujasema ubaguzi jamani, hatujasema ubaguzi. Mbona wenyewe watu ngoja, mbona hata wenyewe walipofika hatua nusu finali ya World Cup walisema huu ushindi kwa ajili ya Waarabu wote.
Ni ubaguzi.
Kwani kuna tatizo?
Si lazima kama wao wakitubagua na sisi tuwabague wao.
Kwani mimi nimesema tunambagua mtu?
Ni ubaguzi.
Hapana. Mimi nimesema labda ndio kinachojaribu kuweza kuambiwa kwenye hii AFCON. Kwani Waarabu wote basi Waafrika wenye asili ya Kiarabu wote si wametolewa? Hakuna mtu aliobaguliwa.
Kitu gani ambacho kiliwafelisha Morocco kwenye mchezo wa jana? Kocha wa Morocco kabla ya mchezo alisema hofu yake ni timu ya South Africa kuwa na wachezaji wengi kutoka Mamelodi. Hicho ndo moja kwa moja kimemwadhibu.
Of course inaweza ikawa ni kitu, ni key factor kwa sababu so far katika bara la Afrika hakuna timu kama Mamelodi kwenye upande wa ubora. Yaani wanapisha kwa sababu kwenye African Football League nani kachukua kombe?
Umetumia kigezo gani? Sio kipimo ambacho unaweza ukakitumia kwa asilimia.
Recent performance, achana na last season. Achana na last season. Last season dominance alifanya nani? National Al Ahly. Sawa.
Ni sawa, lakini huwezi ukamuita Mamelodi ndo bora, yani kwa sababu tu ameondoka na ubingwa
Ngoja. Kwa sasa hivi current form.
Okay.
Kwa current form. Kwa sababu pia hata mashindano hatuwezi kusema kwamba Salah alifanya vizuri mwaka juzi akaitwa akapata call up kwenye timu ya taifa. Tunaangalia recent nani anafanya vizuri, kwa sababu katika bara la Afrika hata leo hii michuano ya CAF Champions League ikianza, utamtazama Mamelodi, utamwangalia National Al Ahly, alafu ndo wanakuja Wydad na Raja. Umeelewa? Kwa hiyo pia hiyo inaweza ikawa ni factor kubwa, kwa sababu ukiangalia jinsi mechi ilivyokuwepo siku ya jana, unaweza ukaona kabisa kwamba kilichokuwa kinafanyika, yani jinsi walivyokuwa wanacheza South Africa ndivyo wanavyochezaga Mamelodi against timu za Kiarabu. Umeelewa? Na ndio maana unaweza ukaangalia hata kwenye takwimu ni kwamba kiujumla, sawa, pasi, sawa, zilizopigwa katika mchezo wa siku ya jana, ball position kwanza aliongoza nane? Aliongoza Morocco, sawa, akiwa na asilimia 54 dhidi ya 46. Lakini pia ukiangalia blocked shoot, mashuti ambayo yalikuwa yameweza kublokiwa, Morocco aliblock mashuti 6, huku Afrika Kusini wakiwa hawajablock shuti la aina yote. Ukiangalia offside zilikuwa 4 na huku 4. Goalkeeper saves, Yassine Bounou amefanya save moja kwa upande wa Morocco, huku goalkeeper Afrika Kusini akifanya save 2. Sawa. Lakini pia ukiangalia pass complete, umeelewa, mpishano ulikuwa mdogo sana.
Sawa.
Ukiangalia pasi zilizokamilika, Morocco alipiga pasi 369, alafu huku Afrika Kusini wakipiga pasi 339. Lakini clearance, sawa, kuokoa ile mipira ya kupiga mbali tuokoe, Afrika Kusini walifanya clearance mara 24.
Sawa.
Umeelewa? Cross zilizokamilika unaweza ukaona kabisa kwamba Morocco alipiga cross 8, Afrika Kusini hawakuweza kupiga cross hata moja. Interception, Morocco amefanya interception 8, huku Afrika Kusini wakifanya interception 4. Kwa unaweza ukaangalia jinsi takwimu zilivyokuwepo kwa upande wa Morocco, takwimu zilikuwa zinafanya nini? Zinamfavor sana.
Na nadhani pia sababu kubwa pengine huenda unajua unapochukua wachezaji ambao huwa wanatumika ndani ya klabu moja, tayari wanakuja na kauli moja, kwa sababu si wanafundishwa na kocha mmoja, wana muunganiko mzuri. Kwa hiyo ni rahisi kufanya vizuri kwa sababu hakuna ugeni sana, ingawa sio asilimia sio kwa asilimia zote wachezaji ambao wamecheza jana wametoka Mamelodi, lakini asilimia kubwa walitoka ndani ya klabu ya Mamelodi. Kwa hiyo nadhani hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imewafanya South Africa kufanya vizuri kwenye mchezo wa jana, lakini pia kufanya walichokifanya kwenye michezo iliyopita. Musa, maoni yako ni yapi kuhusiana na mechi ya jana, lakini pia kitu gani ambacho kiliwakwamisha Morocco kuondoka na ushindi na kitu gani ambacho pia kimekuwa sababu ya South Africa kupata matokeo na kusonga mbele kwenye hatua ya robo fainali?
AFCON ya maajabu.